Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sana kwa ajili ya siku hii njema ya leo ambayo Mungu ametupa uzima na uhai, na ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umefungua video hii kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Karibu sana. Na kama ni mara yako ya kwanza, ninakuomba ukapate kusubscribe, ukashare video hii na watu wengine, ukapeleke injili watu wengine wakapate kulisikia hili neno, na Mungu atakubariki na utabarikiwa sana. Na kama utataka kusupport huduma hii, unaweza ukasupport huduma hii. Mungu akubariki pia. Na siku ya leo tunaendelea na sehemu ya pili ya somo la mfinyanzi. Tulianza somo la mfinyanzi kipindi kilichopita, na ninaomba Roho Mtakatifu apate kuzungumza na wewe hata saa hii na wakati huu, apate kusema na wewe katika jina la Yesu Kristo. Macho yako yakafunguke, macho yako ya ndani yafunguke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo tuliangalia mfinyanzi na tukaangalia ni kwa nini Mungu huwa anatumia, wakati mwingine anaweza akatumia mifano au life situation au scenarios kwa habari ya kusema na mtu. Lakini pia tukaangalia kwa nini mfinyanzi tu wa kawaida anaweza akafinyanga kwa mara ya pili chombo. Na wiki iliyopita tuliongelea kwamba mfinyanzi anaweza akakifinyanga chombo kwa mara ya pili, kwanza kama kimeharibika, lakini pia kama hakijawa kama matarajio yake au picha ambayo alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutaendelea kwamba kwa habari ya sababu ya tatu ya kwa nini mfinyanzi anaweza akafinyanga chombo kwa mara ya pili. Na mfinyanzi anaweza akakifinyanga chombo kwa mara ya pili ikiwa anataka kukiboresha. Yaani chombo kilishafinyangwa, pengine kilikuwa kimeshakaa kiko sokoni, lakini kwa namna moja ama nyingine kimeshuka value. Kwa hiyo anakifinyanga kwa mara ya pili kwa habari ya kukiboresha kile chombo. Kwa hiyo hata Mungu pia na yeye huwa anafanya hivyo hivyo kwa habari ya kutaka kukuboresha, kuhuisha, sababu Mungu huwa yeye anauisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anauisha. Kwa hiyo inaweza akawa akauisha huduma iliyoko ndani mwako, akauisha wito ulioko ndani mwako, akaboresha kile ambacho Mungu amekiweka ndani mwako. Bwana Yesu akasifiwe. Akaboresha kwa habari ya maisha unayoishi, kwa sababu Mungu anachokitaka ni kwamba hata mmoja wetu asipotee, bali wote tukaufikie ule uzima wa milele. Kuna wakati unaweza ukapita katika kipindi ambacho wewe kweli umeokoka, unampenda Yesu, na umeokoka genuinely kabisa, wala hujawahi kufeki wala kufoji, na una kama kumtumikia Mungu unamtumikia Mungu genuinely kabisa, lakini ukapita katika udhaifu fulani kwenye maisha yako. Nikisema udhaifu namaanisha kwenye udhaifu katika kwa habari ya dhambi, labda ukajikuta huwezi kuacha kuiba au huwezi kuacha pombe, yaani ni kitu kinakusumbua, unapita kwenye huo udhaifu, na Mungu anaangalia kile ambacho ameweka ndani yako na kile ambacho unakifanya na huu udhaifu unaofanya sasa hivi, anaona huyu lazima nimfinyange tena. Sasa process na mchakato wa wewe kuondoka hapo unakuwaga mgumu kidogo, kwa sababu Mungu anaweza akasema na sisi mara nyingi na tusisikie, lakini tukamuelewa kwa sababu ya mapito tunayoyapita. Kwa Mungu akakupitisha katika kipindi fulani kigumu. Ndio maana ikiwa unapita sasa hivi kwenye kipindi kigumu, unatakiwa kukaa na kumshukuru Mungu. Sio rahisi kumshukuru Mungu, lakini unatakiwa kufanya hivyo, kumshukuru Mungu. Usilalamike wala usinungunike. Unatakiwa kushukuru Mungu kwa sababu you are being perfected. Yaani Mungu dhahabu ikipita kwenye moto. Kwenye hii Yeremia inasema mpitapo katika moto hamtaangamia. Dhahabu ili iwe safi, watu wengi sana huwa wanatoaga mfano. Dhahabu ili iwe inang'aa zaidi, Kwa namna inavyopita katika moto mkali, ndivyo inavyozidi kuongezeka thamani. Kwa hiyo dhahabu inaongezeka thamani kwa the way inavyoendelea kupita katika ule moto. Kwa hiyo unaweza kuwa unapita katika situation fulani ngumu sana, lakini ni kwa sababu ya kuwa perfected, kutoka kuwa kitu kizuri kuliko vile ambavyo upo. Unawezekana upo katika ofisi fulani, unapita kwenye mapito makubwa sana kwa habari ya ile ofisi. Unaonewa, unafanywa vitu vituko vituko vya kila aina. Lakini Mungu anataka hicho kitokee ili akupeleke katika eneo zuri zaidi. Yawezekana umekosa kazi, umeachishwa kazi. Sasa hivi kazi huna. Mungu anaweza akafanya hivyo kwa sababu kuna sehemu anataka akupeleke, kuna shift inayotakiwa kutokea katika maisha yako, ili kwamba uende katika sehemu nzuri zaidi. Ndio wamekufungia hicho kibanda, wamekufungia hiyo biashara, lakini kupitia hicho hicho Mungu atainua mtu ambaye atakupa mtaji mkubwa wa biashara. Utaanzisha biashara kwa mtaji mkubwa. Ndio kuna huyo mchumba amekuacha. Kwani watu wameachwa mara ngapi? Wewe sio wa kwanza. Watu wameachwa mara 10, mara 20, kuna watu wameachwa hadi madhabahuni. Anaolewa na mwanaume hatokei. Sasa wewe ni mtu tu amekuacha hapa, mkiwa tu kwenye mahusiano ya kawaida tu. Ni kitu ambacho unatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu inawezekana huyo mtu asingekufaa kabisa katika maisha yako. Inawezekana umemuona kwa sasa hivi jinsi alivyo, lakini sivyo alivyo. So Mungu anavyoangalia katika future sio. Yule mtu hawezi akafiti katika puzzle ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu katika puzzle ya Mungu unakuta Mungu ameweka puzzle kwamba wewe utafiti na mtu fulani kwa habari ya familia. Lakini sasa unaweza ukakuta ukawa na huyo mtu baada ya muda umeshaoana, umepata watoto wenu watatu, watoto wameanza kuwa wakubwa na wewe sasa ndo unakuwa unazeeka zeeka. Sio kwamba unazeeka, lakini ndio umri unakuwa umeenda unaenda na nini. Pap, mnaachana. Mwanaume anaamua kukuacha bila sababu. Mungu anaelewa kwamba utakapoachwa sasa mambo yako yataanza kuwa magumu, utaanza pengine kulalamika sana, utaumia, moyo wako utakuwa umeumia sana, utaumizwa sana. Mungu hataki upite katika hiyo situation. Kwa hiyo mara nyingi Mungu anazungumza na sisi kabla. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anazungumza na sisi kabla. Labda na wakati mwingine unaweza ukawa unataka kuoana na mtu fulani. Mungu anaweza akamtumia mtu yeyote akasema na wewe kwamba bwana huyu usioe. Kwa sababu ukioa huyu ninavyoona huko mbele kutatokea matatizo. Kwa hiyo Mungu anakuepusha kwa namna ile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anakuwaga mwingi wa rehema hata kama umekosea, kwamba ukafanya vile ambavyo hukutakiwa kufanya. Ukakaa chini na kumwomba Mungu, inaomba rehema. Ni kweli ulizungumza na mimi kwa habari ya huyu mama, kwa habari ya huyu mwanamke, kwa habari ya huyu baba. Ulizungumza na mimi sikusikia. Nikafanya vile ambavyo unaona mimi vinafaa, au nikafata washauri ambao sio sahihi. Mungu naomba unisamehe. Mungu naomba unirehemu. Mungu naomba unirehemu. Mungu anarehemu. Kama ni kurejesha, atarejesha kwa upya. Kama ni kitu ambacho hakirejesheki, basi atakuletea yule ambaye yupo katika usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu pia kumuomba Mungu rehema ikiwa kuna kitu ulikifanya lakini haukufuata maelekezo uliyokuwa umepewa ikatokea kwa namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni Mungu anayerehemu. Mungu sio mbaya. Mungu yani ni Mungu anayekupenda. Ni rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwa anafanya hivyo anapotaka kuboresha. Anataka kuboresha maono ambayo ameweka ndani yako. Kwa sababu Mungu ndio huwa anaweka maono ndani. Kwa hiyo akitaka kuweka maono ndani yetu, anapotaka kuboresha, kuna vitu inabidi afanye kwako. Pia mfinyanzi anaweza akakifinyanga chombo kwa mara ya pili ikiwa anataka kubadilisha matumizi ya kile chombo. Mfano amefinyanga chungu, Alafu akagundua kwamba kumbe nina vyungu nimeviko vingi nimeshavifinyanga, basi ngoja nibadilishe niweke kama vase, chupa ya kuwekea maua. Kwa hiyo anakibadilisha, anakifinyanga, anakiboresha, kinakuwa katika uzuri zaidi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu anaweza akafanya hivyo, akakufinyanga, akakuboresha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye kufinyanga naongelea process ambayo inakuwaga sio nyepesi. Unapokuwa unakifinyanga chombo, lazima ukiminyeminye, lazima ukivunje, lazima ukitikise tikise. Kwa hiyo inakuwa process inakuwa ngumu ngumu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana Mungu anataka kukutumia kwa habari ya eneo fulani. Lazima atakutikisa tikisa hapo, utaona kuna mambo fulani, hiki kinakaa hivi, hiki hakiwezi, hiki kinakaa hivi, hiki hakiwezi, kwa sababu kuna mahali Mungu anataka akuweke, kuna mahali Mungu anataka akupeleke, utoke kwenye eneo moja uende kwenye eneo lingine. Kwa hiyo kubali hiyo process ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa unapitia ndio kwenye kipindi unakiona kigumu sana, lakini ni kile unapita kwa sababu Mungu anataka akutengeneze uwe kichombo kingine kipya kizuri ambacho kitatumika kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Pia tukisoma kwenye hii Yeremia 18, asante Roho Mtakatifu. Tukisoma hii 18 ile mstari wa 6b, asema Bwana, okay, angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo nyinyi katika mkono wangu. Yaani kama ulivyo ule udongo kwenye mkono wa mfinyanzi, ndivyo ambapo anasema na nyinyi mko hivyo hivyo. Kwa hiyo hebu fikiria wewe unavyochukua udongo. Ukiweka udongo hapa, si unaanza kuangalia sasa huu udongo nianze kufanya nini katika huu udongo? Nitengeneze chungu, nitengeneze chupa, nitengeneze kifaa gani, nitengeneze kinyago, yani kinyago cha urembo, nitengeneze kinyago cha urembo, au nitengeneze maua, au nitengeneze decorations gani kwa kupitia huu udongo. It is up to you. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Mungu yupo, kwamba yeye anakuwa anatuangalia kama udongo na anaangalia ni namna gani anaweza akatufinyanga, ni namna gani anaweza akatufinyanga, kwamba mimi huyu hapa naona anafaa kuwa katika eneo hili, kwa hiyo nitamtengeneza awe akae katika eneo hili. Lakini pia ana authority juu yetu kwamba anaweza akafanya chochote, yeye ni Mungu. Mungu ana authority ya viumbe vyote alivyoviumba, hata adui zako. Mungu ana mamlaka juu ya adui zako. Vyovyote anavyoweza kufanya, anaweza akafanya. Ndio maana kuna wakati mwingine lazima uwapeleke au maadui zako kwa Mungu. Unamwambia Mungu, wewe umeumba na unaweza kufanya vyovyote unavyofanya. Angalia, peleka kesi yako, angalia 1 2 3. Huyu amefanya 1 2 3. Wewe you are not a creator to decide. Mwambie Mungu anafanya 1 2 3. Mungu, fanya unavyofanya. Kile kilicho ndani ya mapenzi yako namleta. Huyu ni bosi wangu, ni bosi mzuri, lakini kuna 1 2 3 4. Mungu, wewe huyu umemuumba. Kama vile ambavyo unaweza ukachukua udongo ukauweka katika mkono na ukafanya vile upendavyo, fanya vile upendavyo kwa habari yake. Mungu, huyu ni mtoto wangu. Mtoto wangu huyu ni mimi ninampenda, lakini kuna tabia iko 1 2 3 4 5. Mungu, kama vile ambavyo unafinyanga, wewe ni mfinyanzi, kama vile ambavyo udongo unaweza ukawa katika mkono wa mfinyanzi akafanya vile anavyopenda, ninaomba Mungu ukafinyange tabia za mtoto wangu. Finyanga vile alivyo. Mungu, naomba ukamtengeneze awe chombo safi na kinachotakiwa katika ufalme wako. Kwa sababu sisi tuko ni vyombo. Kuna vyombo ambavyo vimevunjika, Ukienda kwenye kabati utakuta kuna vyombo vingine vya udongo vizuri, kuna vile vyombo vya plastiki, kuna vile vyombo ambavyo vimevunjika mkono mmoja, kuna bado viko humu ndani, kuna vile ambavyo vimebadilishwa matumizi, ilikuwa chupa chai sasa hivi imekuwa ni kopo la chumvi, imekuwa yani kuna vile ambavyo vimebadilishwa matumizi na nani. Kwa hiyo ndivyo na sisi tunapokuwa katika kanisa au katika kusanyiko, viko vyombo kama hivyo ndani ya kanisa. Kuna vile ambavyo ni vizuri na Mungu akivitumia vinatumika sawa sawa, kuna vile ambavyo viko special, viko kwa ajili ya wageni. Kuna vile ambavyo ndio hivyo vimeshabadilishwa na matumizi, yani viko tena ndio vimechakaa, ndio vimekuwa hivyo. Kwa hiyo na sisi pia tuko kama hivyo tunapokuwa katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa pia katika maombi, unapoomba kwa habari ya jambo fulani, unaweza ukaomba Mungu kwa habari ya kufinyanga upya. Anaweza akakufinyanga wewe kwa habari ya maisha yako. Ambe Mungu, hebu nifinyange upya, nifanye tena kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Akafinyanga. Sasa Mungu huwa haumbi ofisi. Mungu hajaumba hiyo ofisi yako. Walikuja wajenzi wakajenga. Jamani, usianze kusema kwamba Mungu ninaleta hii biashara yangu ifinyange kwa upya. Mungu amekuumba wewe. Kwa hiyo yeye ndo atakufinyanga wewe. Utapata idea mpya labda, utapata akili mpya labda, utapata kitu fulani kipya kwa Mungu aliyekuumba wewe, aliyeumba mazingira, alikuwa kile kitu ambacho amekiumba Mungu ndio unaweza ukamwambia Mungu akifanye kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akafanya kwa upya hata figo ambalo limeharibika. Satakataya maseketaya rabo sakataya. Mungu anaweza akafanya kwa upya hata vile ambavyo viko ndani yako vimeharibika. Umepata ugonjwa fulani, mwili wako umeharibika. Mungu anaweza akafanya kwa upya kwa habari ya kukuletea wewe kitu kipya, akafanya uponyaji na ukapona. Umeambiwa kwenye titi kuna kansa, ishamataya libekatekesaya. Mungu anaweza akafinyanga upya na kukuletea uponyaji. Na mimi ninatamka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukapokee uponyaji, ukapokee kitu kipya. Mungu akafinyange kwa upya huo mwili wako, hilo eneo lolote ambalo limetafunwa, Mungu akafinyange kwa upya. Mungu akalete kwa upya kitu kingine kizuri zaidi katika jina la Yesu Kristo. Kwake Mungu yeye ambaye ameumba kuna spare zote. Kwa jina la Yesu Mungu akalete spare kwa habari ya kile ambacho kimeharibika. Figo labda limeharibika, kwa jina la Yesu Kristo ukapokee figo mpya kwa jina la Yesu Kristo. Yawezekana kuna kitu fulani kimeharibika, damu yako imeharibika, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shapataya. Mungu akaweke damu tena mpya, ikasafishike hiyo damu yako yenye magonjwa, iondoke, ikaflashiwe kwa damu ya Yesu Kristo, na damu mpya ingie katika mwili wako katika jina la Yesu Kristo, na ukapokee uponyaji tena kwa upya. Mungu yeye anaweza akafanya upya kwa sababu yeye ndio aliyekuumba. Yeye ndio aliyekuumba. Inachotakiwa wewe ni kuamini. Imani ni kitu kikubwa sana. Yawezekana kikaonekana ni kitu tu kimetamkwa kidogo, lakini kiposakataya. Imani ni kubwa, inaweza ikabadilisha na kuhamisha milima. Amini tu ya kwamba Mungu anaweza yote na anaweza akakutendea yote, akabadilisha situation iliyoko sasa hivi na akakupa kitu kingine. Usikate tamaa, mtazame Yesu. Kumbuka kipindi kile wana wa Israeli, yule nyoka alivyokuwa akiwang'ata, nyoka wa shaba aliinuliwa. Wakaambiwa, hebu tazama tu yule nyoka pale. Ukishamtazama yule nyoka pale juu utapona. Yupo Yesu ambaye tunatakiwa kutazama. Sasa unapokuwa unamtazama Yesu, unamtazamaje? Na mwingine anafikiri kwamba you can imagine, unamuimagine. Unamtazamaje Mungu? Unamtazama Mungu kwa maana unamwamini yeye kwamba yeye atatenda. Ndio natumia hizi dawa, lakini Mungu naamini anatenda. Na Mungu anaweza kaniondolea hiki nilicho nacho.
Mungu anaweza akaondoa ugonjwa nilionao. Usilie. Usilie kwa sababu ya majibu umepata majibu mabaya. Mungu anaweza akabadili in an instant. Positive ikawa negative. Negative ikawa positive. Yaani negative, kuna negative zinakuwaga mbaya ambazo unatamani iwe positive. Kuna mambo ambayo unaweza ukaambiwa una labda hauna hormone negative. Hauna sijui homoni za uzazi, hauna sijui via vya uzazi negative, kizazi chako kimetoka ni negative. Sasa unataka kubadilisha iwe positive, kizazi chako kiingie kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anaweza kutengeneza kizazi chako akakuwekea na ukapata mtoto. Mungu akakubariki upate mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Ukiwa uko kwenye ndoa, Mungu akubariki, aponye tumbo lako la uzazi na ukapate mtoto, kabebe mtoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akakuonekanie, akakupe ile furaha ya moyo wako, ukapate huyo mtoto. Yeye ndio anayeumba, akaumbe hicho kizazi, akaumbe hizo sijui ni hormone, akaumbe sijui hizo hayo ni mayai, akaumbe hivyo vitu vyote ambavyo vinatakiwa kuumbwa. Unatakiwa ukamilike, uwe kama mtu uwe mtu kamili vile ambavyo Mungu amekuumba, na ukaumbike ukawe mtu kamili na ukawe mtu sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Tumbo lako la uzazi likaumbike kwa jina la Yesu. Mtoto wako akaanze kutengenezwa. Sasa ukiombewa unaenda kuchukua hatua ya imani. Umeolewa, unatafuta mtoto, unaelewa hatua ya imani ya kupata mtoto. Hiyo hatua ya imani uichukue kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuonekanie katika kile ambacho unakitafuta, katika kile ambacho unakiomba kwa jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu sana kwa habari ya siku ya leo, na hili ni somo ambalo tumejifunza, naamini umejifunza na umelielewa kwa habari ya mfinyanzi, na umeelewa na utaenda kuweka imani yako kujua kabisa ni Mungu ana ukuu wa namna gani. Mungu akisema mimi ni muumbaji, ni kitu kikubwa sana. Ukimuondoa Mungu katika uumbaji na kusema yeye hakuumba, yani umeondoa. Ndio maana tunaposema upokee kwa jina la Yesu ni kwa sababu yeye ameumba. Kwa hiyo unaumba tena, unaumba kwa sababu ni jina lina, huwezi kupokea kwa jina langu mimi siwezi kuumba. Na ndio maana tuna jina la Yesu, kwa sababu kwake yeye aliumba vitu vyote viliumbwa. Kwake yeye Yesu vitu vyote viliumbwa. Na vitafuta hilo neno, liko kwenye Wakorinto wa kwanza 8:6, ambayo inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake kwa vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyu. Kwa vitu vyote yeye kama Bwana yuko juu ya vitu vyote, kwa maana kwake yeye vimeumbwa, ambaye ni neno na ndio aliumba vyote. Yaani pasipo neno hakuna ambacho kilifanyika. Kwa hiyo tunapolitaja jina la Yesu linaenda kufanya mabadiliko kwa habari ya uumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Lakini inawezekana hujaokoka, hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni vizuri kwa sababu ni neema tu inaweza ikaja juu yako kwa habari ya kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu maisha tulionayo hapa ni mafupi. Maisha tulionayo hapa ni mafupi na hatuna garanti wala hatuna mkataba na Mungu kwamba tunatakiwa kuishi mpaka miaka mingapi. Na wala hatujui dunia inaisha lini. Inaweza ikaisha kesho, Yesu akarudi kesho. Sasa akirudi kesho, maisha yako ya milele yanakuwa wapi? Kwa sababu kuna maeneo mawili tu. Kuna ziwa la moto ambalo ameandaliwa shetani, na wale malaika zake. Mungu hakuandaa ziwa la moto kwa ajili ya binadamu. Hata neno nasema hiyo ziwa la moto liliandaliwa kwa shetani na malaika waliokuwa sasa ameanguka nao. Na kuna sehemu nyingine ambayo tunaandaliwa na Bwana Yesu Kristo ambayo ni Yerusalemu mpya, nchi mpya, mbingu mpya, Yerusalemu mpya ambayo hatutarudi kwa miaka mingine 2000. Unajua miaka 2000 ni mingi sana. Yaani kuanzia hapa, yani kabla hujazaliwa wewe dunia ilikuwepo. Kwa hiyo hata hiyo miaka itakuwa hivyo mingi sana. Sasa hivi tuko kwenye dunia ambayo kuna kufa. Lakini tutaingia kwenye dunia, kwenye Yerusalemu mpya ambayo hakuna majonzi, hakuna huzuni, yani hakuna feelings. Yani kuna mtu alishawahi kuniuliza swali akaniuliza, hivi kuna tofauti kati ya moyo na nafsi? Nikamwambia moyo na nafsi ni kitu sawa, ni kitu kichocho sawa. Yaani katika upande wa kiroho. Kwenye upande wa kimwili moyo ni kitu kingine. Yaani huu moyo unakaa eneo hili hapa, madaktari wanajua unakaa hapa. Lakini upande wa kiroho na Biblia inapozungumzia kuhusu moyo ni sawa na inapozungumzia kuhusiana na nafsi. Yaani uwezo atuseme kwamba huu moyo huu kuna vitu vimeandikwa andikwa hapa kwenye ndani ya moyo wa nyama. Inazungumzia ile nafsi. Na pia akasema kuna kitu akawa ameniuliza, akaniambia kwenye jetu tutakapokuwa Yesu amerudi, tumetwaliwa, nafsi inaenda wapi? Nafsi nayo inaenda mbinguni? Nafsi ndio huo moyo ambavyo roho yetu inapookoka ndipo ndio inayopatana na Mungu, si ndio? Yaani roho yako inapokuwa imeokoka ndipo inapatana na Mungu ambaye na yeye Mungu katika roho. Na hiyo roho ndio either inakufa au inaishi. Kwa hiyo hiyo roho, kama hiyo roho imepatana na Mungu ambaye ni yu hai na anaishi milele, kwa hiyo roho yako itafanana na roho yake ambayo itaishi milele. Na tutakapofika katika Yerusalemu mpya tutakuwa na miili mipya. Hiyo miili haina kusikia njaa, haina kusikia majonzi. Sasa ni kitu gani ambacho huwa kinakuwa na feelings katika mwili wako ulipo? Kinachokuwaga na feelings ni moyo, nafsi. Ndio huwa inakuwaga na feelings, ndio inakuwa na hisia, ndio inakuwa inaleta mawasiliano. Zile hisia zinaleta mawasiliano na mawasiliano mpaka na mwili, mwili unatenda dhambi, ile inachafua moyo, roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatutaenda na nafsi zetu, kwa sababu utakapoenda na nafsi Yerusalemu mpya, na maana sasa it means we have to have feelings kule, tuwe na hisia, tuwe na vitu ambavyo tunavyo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa unampokea na Bwana na Mwokozi wa maisha yako, una roho yako inapatana na Mungu. Unapopatana na Mungu ni uko tayari kuishi maisha ya milele na yeye, ambao ni maisha sasa, maisha ya milele na Yesu, au unachagua kwenda kuishi jehanamu, ambapo sasa huko ndio kusaga meno, kwa sababu sasa unapokuwa umekataa kumchagua Mungu, umemchagua Mungu wa dunia hii ambayo ni shetani. Na huyo Mungu wa dunia hii ni shetani, atakapobaki, mkibaki naye hapa wote, sasa unabidi uende kwenye hatima yake, ambako kwake kwenye hatima yake ni kwenye moto wa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Sikutishi, lakini kweli ya Injili ni hiyo. Kwa hiyo unatakiwa uokoke, umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu afanyike kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukubali ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu na yeye amekuja kwa ajili ya ondoleo la dhambi na wokovu kwa njia ya msalaba. Kwa hiyo ikiwa leo unataka kumpokea Yesu, unataka kuipokea hii neema, unataka kuishi maisha ambayo ni ya amani, utakapopokea Yesu utakuwa na maisha fulani ya amani sana ndani yako. Unataka kuipokea amani ya Yesu Kristo ambayo huwezi kuielezea, ninaomba useme na mimi sala, ufuatishe sala hii. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Ninaomba unisamehe. Nimekutenda dhambi. Nimekuudhi sana Mungu.
Nimekuudhi sana Mungu ukilinganisha na upendo wako uliouleta kwangu. Ninaamini kwamba wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, na kwamba umeniletea wokovu na hii neema ili kwamba niishi na wewe milele. Ninaamini kwamba umefufuka na u hai. Naomba ufute jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu. Nisaidie kuishi maisha ya kukupendeza wewe. Dhambi isinishinde. Majaribu yasinishinde. Majaribu ya kuniingiza katika dhambi yasinishinde. Roho Mtakatifu, karibu, nijaze nguvu zako niweze kuishi sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hongera, umeokoka, umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii ni siku ambayo unaweza ukaiweka hata katika dayari yako kwamba leo ilikuwa ni siku ya badiliko la maisha yangu. Lakini ukitaka kuendelea katika neema hii ya wokovu, ni vema ukajiunga na watu ambao wanaamini kwa habari ya wokovu. Yaani ukatoka katika eneo ambalo hawaamini kwa habari ya wokovu, bali ukaenda kwenye eneo ambalo wanaamini kuhusiana na neema ya wokovu. Ukawa ni mtu wa kusoma neno la Mungu, kusoma Biblia, kwa sababu humu ndio yapo maelekezo. Kwenye Biblia yako ndipo yako maelekezo ambayo Mungu ameelekeza. Kwa hiyo uwe msomaji wa Biblia, lakini kabla ya kusoma Biblia muombe Roho wa Mungu akusaidie kulielewa Biblia, kwa sababu walioandika Biblia hii ni watu ambao nao waliongozwa na Roho Mtakatifu, ni nini wakiweke humu na ni nini wakiache. Kwamba inawezekana kweli kuna vitu viliachwa humu, lakini ni Roho wa Mungu aliyekuwa anawaongoza kwanza kukumbuka kitu anachotakiwa kukiweka, kwanza kuwawekea wazo la kuandika, alafu pili kuwaelekeza ni kitu gani wanatakiwa wakiweke na kitu gani wanatakiwa wakiache. Kwa hiyo huyo Roho Mtakatifu ambaye aliwaongoza hao, huyo Roho wa Mungu awe anakuongoza katika kuisoma na kuielewa neno lake. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana, umefanya uchaguzi mzuri. Na uliokuwa ukisikiliza neno la Mungu hili, ninakukaribisha sana usikilize tena kipindi kinachofuata. Tutakuwa tukijifunza zaidi. Lakini ninakukaribisha siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa itakuwa ni siku yetu ya maombezi. Kwa hiyo tutakuwa tukiwa pamoja tumeungana kwa habari ya maombezi. Kwa hiyo kama una maombi yoyote unataka kuombewa, unataka tuamini pamoja, basi nitumie kwa njia ya WhatsApp namba hiyo hapo, tuma maombi yako kwamba ninataka ombi hili hili. Unaweza ukaandika jina lako vile utakavyojisikia free. Ukaandika jina usiandike, lakini ni vizuri kama utaandika jina lako, lakini ukitaka kuwa anonymous pia ni sawa. Lakini ukaweka maombi yako kwamba ombi langu la kwanza hili, la pili, la tatu hili. Kwa siku ya Ijumaa ni siku ambayo tutaomba, lakini pia utakapojibiwa basi ni vizuri ukatoa na ushuhuda ya kwamba nimejibiwa kwa habari ya ombi fulani fulani fulani. Unajenga watu wengine wapate kumwamini Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unasababisha kumtia moyo yule ambaye anafanya ile huduma kwa habari ya kuombea. Anasema kwamba kumbe ninachokuwa nakifanya kinaleta matokeo. Kwa hiyo unamtia moyo kwenda kufanya zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu akubariki sana na ninakushukuru kwa siku hii ya leo. Umesikia, Mungu aendelee kukutunza, Mungu aendelee kukufunika katika jina la Yesu Kristo. Amen.